La mkasa wa moto uliosababisha vifo vya wanafunzi 18 kufikia sasa katika kaunti ya Nyeri, wazazi wenye hofu na walio na huzuni kwa siku ya pili walikita kambi katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy ili kupata majibu ya waliko wanao. Wengi wao wanajutia kuwarudisha shuleni wanao kwa muhula wa tatu. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat amezungumza na baadhi yao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hali ya hofu, shauku na wasiwasi inazidi kugubika wazazi wa wanafunzi wa Hillside Endarasha ambao hawajulikani waliko.
Hatutaki chakula sisi. Hatutaki chakula shwari.
Francis Ndung'u kwa siku ya pili amekita kambi katika shule hii, nia yake ikiwa ni kutaka kujua alipo ndugu yake, mwanafunzi wa gredi ya 6. Juhudi zake za kumtafuta hospitalini zimeambulia patupu.
Walifungua shule siku moja, amelala tu shule siku moja, tuliachana na yeye juzi. So kusikia ati amekuwa tu amelala tu shule siku moja, siku hii ingine hapatikani, ni jambo la huzuni sana hata katika mioyoni mwetu. Tunajaribu kung'ang'ana tu, lakini hali tunapambana tu na hiyo hali.
Aidha, mzee Mashira anasimulia hali sawia, ikiwa ni zaidi ya masaa 24 tangu kutokea kwa mkasa huu, asijue aliko mwanawe.
Bado hali ni gumu tu juu iko gumu tu. Juu unajua sasa katoto kama hako una karida unakaleta hapa shule, wewe ndio una hata kaa Mungu wako, lakini kuna ku effort ya kukainua.
Wazazi wanatoa wito wa shughuli hiyo kuharakishwa ili wapate taarifa kamili kuhusu hatima ya wana wao.
Mi naona ubaya kutoka siku hiyo. Hii shule hatuambii ni watoto gani wako hospitali na wanajua, ndio tujue kama watoto wetu wako hospitali ama wamekufa. Sasa ni siku ya tatu.
Naona sasa hiyo wakati yote ni kukimbia kukimbia, tujui ni nini. Heri tungeambiwa ni nini tuvumilie, kwa sababu mtu akijua vile inaenda unavumilia, unalia alafu unavumilia, unaamini. Sasa wakati yote tunaona mtoto wetu anakuja, hata ukienda kwa njia unaona mnakutana naye, unaona hiyo feelings ni mbaya.
Haya yanajiri huku shughuli ya kutambua miili iliyopatikana shuleni ikitarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Sasa shule hii itasalia kufungwa, uchunguzi ukiendelea kuhusu kilichotokea katika shule hii, huku wazazi wakisubiria majibu kutoka kwenye vitengo husika. Sheila Chelangat katika shule ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri.